Inaelezwa kuwa mshambuliaji wa Simba Charles Ilanfya na kiungo mkata umeme Gerson Fraga Vieira hawapo kwenye mpango wa kocha mkuu Sven Vandenbroeck kutokana na sababu mbalimbali. Najua unataka kuzifahamu sababu hizo, ambatana nami twenzetu pamoja kuanzia hapa ambako naanza mpaka nitakapomaliza taarifa hii. Ninayo taarifa, ufafanuzi pamoja na uchambuzi wa kina kupitia hapa Dream Online TV. Karibu sana uweze kufahamu wewe ambaye upo tayari nasi, lakini kama bado hujasubscribe hakikisha kwamba unafanya hivyo ili kuweza kuungana nasi moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat, hakikisha kwamba umesubscribe, lakini pia nitembelee pale kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, ni follow then nitakufollow back kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Sasa tulianze jaramba taratibu, tusogee mbele. Ilanfya Charles, yeye ni mshambuliaji mzawa. Maisha yake ndani ya Simba yamekuwa na stori ndefu sana mara baada ya kuibukia huko anakokotokea ambako ilikuwa ni klabu ya KMC Kino Boys, klabu ya manispaa ya Kinondoni. Simba imecheza mechi 10, yeye ameanza kwenye mechi moja, ilikuwa dhidi ya Tanzania Prison, wakati Simba ikifungwa bao 1-0 katika uwanja wa Nelson Mandela. Alitolewa kabla ya dakika 90, nafasi ikachukuliwa na Miraji Athman Madenge Sheva ambaye kwa kiasi kikubwa pia ni kutokupata nafasi kwa ama katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Pia alipata nafasi kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa uwanja wa Azam Complex dhidi ya African Sports. Alishindwa kuonyesha makeke na makali yake, jambo ambalo pia limemfanya Sven Vandenbroeck kumweka kando kwenye mipango yake ya kazi. Hii ni sababu mojawapo ambayo pia inaweza kusababisha akaendelea kukaa nje kwa muda mrefu, sababu amekuwa akipata nafasi na hafanyi vizuri kwa siku za hivi karibuni ama tangu kusajiliwa kwake kutoka KMC kuelekea Simba Sports Club. Nyota mwingine ambaye anampasua kichwa kwa sasa Sven ni Gerson Fraga Vieira maarufu kama mkata umeme, ambaye huyu anasumbuliwa na majeraha ya goti aliyopata kwenye mchezo wa ligi dhidi ya Biashara United wakati Simba ikishinda bao 4-0, ikiwa ni moja kati ya mchezo ambao aliumia mapema sana. Dakika 5 za mwanzo tu alikuwa alishakwisha kutoka kwenye mchezo huo, nafasi yake kuchukuliwa na Saidi Khamis B Ndemla ambaye kwa kiasi kikubwa ni moja pia ya wachezaji ambao wameweza kumaintain na kuonyesha kiwango chake kizuri katika kipindi ambacho amepata nafasi ya kuweza kuitumikia klabu ya Simba kwenye nafasi ama kwenye eneo la kiungo mara baada ya kukosekana kwa Brazil Gerson Fraga Vieira. Kuumia kwa Fraga kumefanya Sven pia aweke wazi kuwa hatamtumia kwenye mechi zake zote zilizobaki kutokana na kuwa nje kwa muda mrefu akitibu majeraha yake hayo, na ilitangazwa pia na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kwenye mkutano maalum na waandishi wa habari ambako alikuwa akizungumza nao masuala mbalimbali, akagusia ni pamoja na hilo, na wapo kwenye mchakato wa kumsaka kiungo mkabaji mwingine ambaye atakuja kuliziba pengo la Gerson Fraga Vieira kwa kipindi hichi ambacho Simba kwanza inashiriki michuano ya kimataifa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Kumbuka Simba ndio wakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wanaenda kuiwakilisha nchi siku si nyingi kutoka sasa, mwishoni mwa mwezi huu tarehe 27 nadhani tutakwenda kukabiliana na Plateau Football Club pale Nigeria, ambako Simba wanafanikiwa kuanzia ugenini, na huu ni mchezo mmojawapo ambao kwa kiasi kikubwa watakuwa kuwekea nguvu ya kutosha ili kuona namna gani ambavyo wanaweza wakapata matokeo pindi watakaporejea nyumbani Disemba 4 waweze kufanya vizuri zaidi. Kuhusu Gerson Fraga Vieira, Sven amesema sitakuwa na Fraga kwenye mechi zangu zijazo, ikiwa ni pamoja na ile ya ligi ya mabingwa Afrika. Nahitaji kutafutwa mbadala wake kwa haraka ili kuja kujiziba namba nafasi hiyo. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani anapambana navyo kwa kiasi kikubwa kuweza kuona jinsi ya kuweza kupata mchezaji mwingine mbadala ambaye atakuja kuwa sehemu ya pengo linaloonekana, sababu ni miongoni mwa wachezaji ambaye alishaanza kuingia kwenye mfumo wa Sven Vandenbroeck. Kukosekana kwake pia kunaendelea kutengeneza mazingira magumu zaidi ya kumpata mchezaji atakayeendana na yeye, lakini pia kwenye kuingia kwenye muunganiko na dirisha. Tunafahamu dirisha dogo la usajili linafunguliwa pale Disemba 15 ambako ndipo litakaporuhusiwa na kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya mabadiliko. Lakini pia CAF wenyewe wametoa maelekezo wachezaji 40 kutoka 30 ambao awali majina yao yalikuwa yanawasilishwa kule CAF, ambao timu inatakiwa kuweza kusafiri nao kwa ajili ya kuepukana ama kujiepusha na Haya maambukizi ya virusi vya corona pale inapotokea kwa bahati mbaya mmoja kati ya hao labda amegundulika ama kupatikana na virusi vya corona, basi mbadala wake aweze kupatikana. Hiyo ndio taarifa ambayo nimeona ni vyema pia kwa kujuza, lakini pia tujikumbushe kidogo kuhusiana na maelekezo ambayo aliyatoa Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi pale Simba. Licha ya mambo mbalimbali yanayoendelea Simba, lakini bado naonekana kuwepo kwa utulivu kiasi kikubwa na yale ambayo yanaendelea. Kwa nazungumza kuhusiana na Gerson Fraga pamoja na kile ambacho wamekipanga kama bodi kuweza kukifanya kwa kipindi hichi ambacho ni kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hapa nyumbani Tanzania. Mohamed Dewji atolea ufafanuzi, ilikuwa ni siku ya Jumapili hii.
Kuna kumbukumbu mbaya ya mwaka jana. Kwa hivyo mwaka huu tumejipanga vizuri zaidi. Sasa unajua kwenye Kiingereza unasema kuna pros na cons, kuna advantages na disadvantages. Kwa hii timu ya Plateau ambayo tunacheza, kuna disadvantage moja kubwa kwenda Nigeria. Kwa nini Nigeria? Mnajua pale ni mara nyingine tunasema it's a wild west. Yaani wale watu wana wataalamu sana kwenye mambo mengi mengi ambayo yote tunayajua. Lakini advantage yetu ni kwamba tuna timu nzuri, timu ambayo ina experience, wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa, wanaweza kuvumilia pressure. Lakini pia advantage ya pili pale tunaenda kucheza bila washabiki. Kwa hivyo tutacheza 11 kwa 11, na hiyo pia itatoa pressure kubwa, yani itapunguza pressure kwa wachezaji wetu wa Simba. Lakini advantage ya tatu ni kwamba mechi ya Tunisia ambayo Tanzania itacheza, CAF wameturuhusu angalau nusu ya uwanja tuweze kujaza na washabiki. Kwa hivyo advantage yetu tutakuja kumalizia nyumbani, na tutakuwa na mashabiki ambao kila mara ukiona ni kwenye historia ya Simba na Champions League, kwamba hata Madam CEO alienda pale CAF walimwambia kwamba hakuna timu Afrika ambayo imejaza viwanja kama Simba kwenye Champions League nzima ya mwaka 2018. Kwa hivyo advantage ya tatu kwamba tutakuwa na washabiki. Kwa hivyo mimi naomba sana kwamba niwatulize wana Simba na wana Tanzania kwa ujumla kwamba sisi kama viongozi hatulali, tunafanya kazi asubuhi, mchana na usiku ili tukae kwenye reli, tubaki kwenye shabaha yetu, kutetea ubingwa wetu na tufanye vizuri kwenye Champions League. Hilo ilikuwa ni la tatu. La nne, kwenye usajili. Kwenye usajili, kwa bahati mbaya mchezaji wetu Brazil Fraga ameumia na amepata kidogo long term injury. Kwa hivyo kwenye dirisha dogo hili, kwa mapendekezo ya kocha tutajaribu kumtafuta a holding midfielder ambaye anaweza kuziba ile nafasi. Kwa hivyo lakini pia CAF wameruhusu wachezaji 10, tunaweza kuongeza kutokana na mazingira ya corona kwenye Afrika. Angalau hapa sisi Tanzania hatuna corona. Lakini hiyo pia tutaomba TFF watupe ufumbuzi kwamba je, tunaweza kusajili wachezaji wa nje zaidi ya 10 kwa ajili ya Champions League au la. Kwa hivyo hiyo management itawaandikia.